Unazoziona hizi ndizo kontena ambazo zilikuwa Dar es Salaam mara baada ya agizo la Mheshimiwa Rais. Sasa utekelezaji wake ndio huu, na kifuatacho ni kauli ya Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi Elias Kwandikwa mara baada ya kuwasili kwa kontena hizi katika eneo la Mwanza Kusini.
Tumeanza kupokea vifaa vya ujenzi na mnajua kuna mradi hapa wa ujenzi wa ukarabati wa meli na tunajenga cherezo. Lakini kikubwa ni kwamba tunatekeleza pia agizo la Mheshimiwa Rais. Tarehe 16 alipokuwepo hapa alitoa maelekezo, nyinyi mnafahamu kwamba ili vifaa vya ujenzi viweze kutolewa mara moja kule na kufika hapa kwenye eneo la mradi. Kwa hiyo tunashuhudia hapa mizigo imeanza kuwasili hapa, lakini kikubwa ni kwamba mizigo yote kule bandarini tayari ishatoka, iko mingine iko barabarani, mingine imeshafika hapa na mingine iko hapo nje inasubiria kwamba baada ya hii iliyopo hapa kushushwa ili waweze kushusha mizigo mingine. Kwa maana hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maelekezo yake, na kama mnavyojua kila wakati Mheshimiwa Rais anapenda tukiwa na mradi ukamilike kwa wakati na saa nyingine ukaribike kabla ya muda ule wa mkataba.
Tekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais aliyotoa tarehe 16. Kwa tunapenda kutoa shukrani kwa wale wote waliotusaidia katika kutimiza azma hii, tukianza na Wizara ya Fedha na Mipango ambao walihakikisha vibali vyote vinapatikana, kifuata Mamlaka ya Mapato Tanzania ambao walihakikisha mizigo yote na nyaraka zote zinafanywa kazi vizuri, Mamlaka ya Bandari ambao walihakikisha wanatoa ushirikiano mkubwa, lakini vile vile na mwondoa mizigo clearing agent KNK naye alifanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba tunashirikiana kwa pamoja kutoa mizigo hii na kuileta kwa muda. Katika ziara ya Mheshimiwa Rais tarehe 16 aliongelea kuhusu bidhaa ambazo zilikuwa zinauzwa na TPA. Katika utaratibu uliokuwa umefanyika wa kawaida, board of survey ilifanyika na mali ambazo zilikuwa zimeainishwa kuuzwa zilikuwa zinauzwa, lakini inaonekana kuna mali nyingine ambazo zilikuwa zimewekwa pale ambazo hazikutakiwa kuuzwa. Kwa maelekezo yale yaliyotolewa tayari zilikuwa zimekwisha rudishwa. Nimepita pale, nimeangalia zile kreni mbili zote zipo, kwa hiyo maelekezo yale yamekwisha tekelezwa.
Tarehe 16 wote tulikuwa hapa, Rais alitoa maelekezo kwamba kufikia tarehe 20 kontena hizi 56 ziwe Mwanza. Nimpongeze sana waziri wetu wa uchukuzi Injinia Kamwelwe, naibu waziri, katibu mkuu, lakini kwa nafasi ya kipekee katibu mkuu hazina PST ndugu yangu Doto na kamishina Jeno Muhede, ambao wote hao niliowataja kwa namna moja au nyingine wamefanya kazi kubwa kufanikisha, pamoja na maelekezo ya rais. Lakini rais yeye ndio mkuu wetu, anapotoa maelekezo hakuna muda wa kujadiliana, ni kutekeleza, na ndio kilichofanyika.
Kwa kweli naomba nishukuru, kwa kweli mshukuru sana Mheshimiwa Rais, nimshukuru Katibu Mkuu Uchukuzi, nimshukuru sana Naibu Waziri Ujenzi, Mkuu wa Mkoa na timu yote ambayo Katibu Mkuu ameizungumza sasa hivi kwa kuharakisha utoaji wa hii mizigo. Na nashukuru kwamba nafurahi kwamba tumeweza kutimiza agizo la Mheshimiwa Rais kwa siku aliyosema, kwa sababu alisema tarehe 20 na leo ni tarehe 20. Sisi tunaahidi tu kwamba sasa tumeshapata vifaa, kazi itaendelea kwenda mbio kama ilivyokusudiwa, na naomba niwaahidi kwamba viongozi wangu hapa kwamba mradi utasimamiwa vizuri, unataisha kwa wakati sawa sawa na tulivyomwahidi Mheshimiwa Rais.
Nimefurahi kwamba hizi kontena 56 zimetoka kwa sababu hizi zitaharakisha sasa ile kazi ya ule upande wa Cherezo, ile sehemu ambayo tutafanya assembly ya vile vyuma vinavyokuja kutengeneza block. Zile tumekubaliana kwamba ile sehemu iishe ndani ya miezi miwili. Pamoja na kwamba mkataba wa kujenga Cherezo yote utaisha mwezi wa 3, lakini ile sehemu ya kwanza ambayo hivi vyuma vya meli mpya vitakavyokuja vianze kufanyiwa kazi hivi sky idle iishe ndani ya miezi miwili. Lakini sasa wito wangu mimi ni kwamba hizi ni 56 tu ambazo zimetoka. Mwezi wa 9 zitakuja kontena nyingine 300. Zinaweza zikapishana kwa muda wa wiki moja moja, lakini ni 300 zitakuja. Sasa ile ile spirit, teamwork, ushirikiano Ambao taasisi zote, wadau wote wanaohusika na huu mradi wameufanya katika kutoa mabewa, kutoa hizi kontena 56. Ninaomba spirit ile ile, moto ule ule utumike katika kutoa haya makontena 300, kwa sababu haya ndiyo makontena yanayokuja sasa kwa ajili ya ujenzi wa meli mpya. Haya yalikuwa ni cherezo na ukarabati, na hata hivyo kwenye ukarabati bado hayajakamilika, yatakuja mengine. Jumla hapa tunategemea kuwa yani miradi yote hii minne iishe, tunategemea sasa kuja kontena 400 kwa ujumla. Kwa hiyo ni mzigo mkubwa sana. Kwa hiyo changamoto ambazo tulizipata wakati wa kutoa haya 56 tu tumejifunza, na nishukuru kwamba wadau wote sasa tutajipanga ili tuhakikishe kwamba hatutakwama kwenye kutoa huo mzigo mkubwa zaidi unaokuja.
Ni kontena 10 zilizowasili kati ya kontena 56 ambazo zinataraji kufika zote na nyingine zikiwa njiani kuwasili katika eneo la Mwanza Kusini. Mimi ni Edmond Ruta, Barmedastv.